Tharaka constituency, Tharaka tribe.
Tume ya kuajiri walimu nchini TSC imehojiwa leo na kamati ya seneti ya mshikamano wa kitaifa kuhusu idadi na usawa wa ajira kwa walimu nchini.
You find a young teacher who is just newly married.
Ilibainika kuwa walimu 111,870 zaidi wanahitajika nchini. Ili kufaulisha hilo, shilingi bilioni 14.8 zinahitajika.
Teachers who are qualified, have everything, are approximately 400,000. Loitering the streets, qualified, certificates and everything, but we can't employ because we don't have funds.
Kamati hiyo ya seneti ilipendekeza urekebishaji wa sheria ya uajiri na kuongeza muda wa kuhudumu kwa walimu walio katika mafunzo ya ukufunzi.
If it calls for an amendment so that we can now, instead of recruiting teachers as interns, that if you work for the Commission on Contracts for 4 years, the fifth year, you automatically qualify to PNP.
Yearly, we can say, okay, the interns now can be absorbed, permanent and pensionable, another year, permanent and pensionable, until we clear the whole lot.
Na kuhusu jamii zingine kupokea walimu wengi kuliko jamii zingine.
An entire tribe benefiting from only one slot. I can also see some other communities getting as many as 4,000.
What you see here is a reflection of those who applied. And it was done at the sub-county level. So if, for example, Mijikenda, it's only one who applied, that is the one that will be taken in that sub-county because he's a local wherever they are.
Tume ya kuajiri walimu nchini TSC pia ilifichua kuwa walimu 20,000 wataajiriwa katika bajeti ya kifedha ya mwaka ujao endapo bajeti hiyo itapitishwa bungeni. Harriet Chimea, runinga ya K24.